E-government, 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 serikali mtandao. E-government, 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 serikali mtandao. Na imani nayo imerahisisha mambo za umma, na imani nayo serikali kwa ushauri wa kitaalamu.
Mkoa wa Songwe ni mkoa mpya. Ni mwaka mmoja sasa tangu ulipopewa hadhi ya kuwa mkoa tangu mwaka 2016. Mkoa huu wa Songwe unaundwa na wilaya tano, yaani Ileje, Momba, Tunduma, Mbozi na Songwe yenyewe. Ikiwa ni pamoja na halmashauri za miji miwili zikianzishwa, yaani mji wa Tunduma na mji wa Momba. Mkoa huo una fursa nyingi za kiuchumi na katika kilimo na ufugaji. Ofisi ya mkuu wa mkoa iligundua mkoa huu pamoja na upya wake, lakini bado ipo nyuma katika nyanja za elimu, afya na huduma zingine za kijamii. Hivyo, jitihada za kutekeleza serikali mtandao na matumizi ya TEHAMA yalianza kuharakisha shughuli za maendeleo.
Ndio mkoa wa mwisho kutajwa uanzishwaji wa mikoa. Lakini tumeshamaliza mwaka. Mnajua ukizaliwa upya kuna mambo mengi. Unakuwa kwanza hujiwezi mpaka usimame, uanze kutembea. Sisi tumesimama, tumetembea, tuna mwaka. Tunaona kuwa wenzetu hawako pamoja na sisi, sisi tuko nyuma sana. Na tunataka tuwafikie wenzetu kule walipo. Kwa hiyo tulifikiri njia yetu nyepesi kabisa ya kuwafikia wenzetu ni kwenda kwa spidi tofauti na wenzetu wanavyokwenda. Kwa hiyo tukaamua kuwa tunataka mkoa wetu utumie teknolojia ya habari kwa maana ya TEHAMA katika shughuli zake zote ili tuweze kuwafikia wenzetu walipo. Tulivyojiwekea malengo na tunataka tuwe mkoa wa kwanza kwa matumizi ya TEHAMA. Na tulichoanza cha kwanza kabisa tukasema tunataka takwimu zetu zile za kuanzia, takwimu ambazo ziko kwenye kila sekta za huduma za jamii na sekta za uzalishaji pia. Tulianza tukasema tuwafuate wenzetu hawa wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu ili tusaidiane nao, basi tutengeneze rasimu ya mkoa ambayo itaangalia mpaka pato la mwana Songwe, ili tutakapojipanga kuwa tunataka sisi ikifika 2020 tufikie pato fulani, tujue tunatakiwa kutoka hapa mpaka tufikie huko, nguvu gani tutumie na vile vile mbinu gani tuzitumie ili tuweze kufika huko, tukishirikisha wananchi wote. Kwa hiyo tumemaliza kazi ya kuandaa rasimu, imetuchukua muda karibu miezi 4 kwa kushirikiana na wenzetu wa Takwimu Taifa, na sasa hivi imeshakuwa tayari na wameshaipitia na wao ndio wenye mamlaka ya kutangaza.
Kwanza nimshukuru mkuu wa mkoa, ana kasi kubwa ya kuona kwamba mabadiliko ndani ya mkoa wake yanachukua nafasi na yanafanyika kiuhalisia kutoka kwenye nadharia ili iwe katika hali ya uhalisia. Tuna mifumo upande wa idara ya utumishi. Mfumo unaitwa Lawson na unashughulika na taarifa zote za kiutumishi za kila mtumishi, kwa maana kwamba toka ajira yake.
Lakini sio tu kutunza taarifa za watumishi, shughuli zote za kiutumishi. Mtumishi yoyote akiwa na shughuli yoyote ambayo anatakiwa afanyiwe ndani ya mfumo, ikiwa kupandishwa madaraja, ikiwa kuhamishwa, zote lazima zifanyiwe kwenye mfumo huu wa Ronson. Na hapa karibuni, kama mkikumbuka, katika serikali ya awamu ya 5 kulikuwa kuna zoezi hili la uhakiki. Mfumo huu ndio umetusaidia katika suala zima la uhakiki wa watumishi hewa. Tumeanzia kwenye idara ya utumishi kuhakiki kwamba tuna watumishi wangapi, watumishi wangapi hawastahili, na pia huo mfumo huu unatumika kuondoa watumishi wasiostahili, kwa maana watumishi waliokufa, lakini pia watumishi wanaohama kutoka halmashauri yetu kwenda halmashauri nyingine.
Lakini pia tuna mfumo mwingine upande wa idara ya fedha, na huu unashughulika na masuala mazima ya fedha kuanzia kwenye madokezo mpaka kwenye matumizi na uidhinishaji.
Huu mfumo wa Financial Integration Information System kwa maana ya epicor. Mfumo wenyewe una vitu viwili, una kipengele cha mapato na matumizi, lakini mapato na matumizi yanategemeana na bajeti. Kwa maana kusudi uweze kutumia mfumo wa epicor Kwanza lazima uwe na bajeti, lakini bajeti lazima iwe na mapato vile vile na matumizi ambayo tunakuwa yameandaliwa kwenye bajeti.
Malipo ya shughuli zote zinazofanyika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi tunafanya kupitia huu mfumo wa epicor. Ili umlipe mtu, ulipe kazi, shughuli yoyote iliyofanyika, ikiwa safari, ikiwa malipo ya vikao, ikiwa malipo ya aina yoyote, hata ya likizo kwa watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi yanafanyika katika kitengo cha epicor. Na huu mfumo wa epicor umekuwa connected na server kuu ambayo iko TAMISEMI. Kwa hiyo tuna mawasiliano moja kwa moja na TAMISEMI, na hata siku huku tusipofanya kazi, TAMISEMI wanaona kwamba leo halmashauri ya Mbozi kuna tatizo.
Mfumo umerahisisha utendaji wa kazi kwa maana ya utunzaji wa kumbukumbu, punguza muda wa kufanya kazi. Unajua hizi paperwork muda mwingi inahitaji kila kitu ukumbuke umeweka wapi. Lakini sasa hivi ukiandika vocha, hata kama kwa mfano ikipotea, unaweza ukaenda kwenye mfumo ukaikuta hiyo vocha ilikuwa na details zake zote. Labda vitakosekana vitu vichache tu kwa maana ya madokezo, lakini kwa maana ya malipo yalifanyika, kuna mlolongo wote uliopitia mpaka kufikia kukamilika kwa malipo. Vile vile ripoti mbalimbali, kwa mfano ripoti za mapato na matumizi tunazipata kwenye mfumo. Ripoti za mapato yenyewe tuliopokea halmashauri kama halmashauri tunapata kwenye mfumo. No. Kwa hiyo kiukweli mfumo umeturahisishia kazi nyingi. Kwa zamani, kwa maana kulikuwa kwanza huo utaratibu haujaletwa kwa maana ya withholding tax, ilikuwa tunategemea kwamba mkandarasi ukimlipa yeye sasa ukishamkabidhi ile cheki inabidi aende TRA apitishe hiyo cheki ndio aende akaibenki benki. Sasa saa zingine inawezekana sasa TRA kwa kuna negotiation, badala ya kulipa labda 2% ambayo anatakiwa akalipa hata pungufu ya asilimia hiyo. Lakini sasa hivi kama mteja amekuja ametengeneza barabara au amesupply vifaa vya ofisi, withholding tax kwa maana ya 2% anakatwa pale pale, na hiyo hela inaingia kwenye akaunti ya serikali moja kwa moja. Kwanza, hatua ya kwanza tunaweza tukamkata kwenye mfumo. Kama hajapendezewa kukatwa kwenye mfumo, yeye mwenyewe kuna fomu tunamjazisha hapa, anajaza, anatuachia halmashauri kama halmashauri, hela tunaenda kuzi deposit moja kwa moja benki. Lakini kwa maana nyingine yeye mwenyewe kwenye kabla anaweza kalipa malipo pungufu. Kwa mfano analipa milioni 40, tukiweka 2% ya withholding tax italipa pungufu. Kwa maana atalipa milioni 40, atalipa labda milioni 39 labda na kitu, itakata ile 2% ya serikali ambao sisi tuta process kupeleka TRA.
Lakini unaturahisishia sana kwamba kwa kutumia mifumo hii automatically kuna taarifa kila mwisho wa mwezi zinatoka. Yaani ukicommand kila mwisho wa mwezi utapata shughuli mbalimbali, malipo mbalimbali yaliyofanyika katika mwezi husika, na mwisho wa mwaka au robo unakuwa umepata taarifa hizo kwa uharaka sana, na zinakuwa katika hali ya usahihi sana. Kwa hiyo hata mahoja mbalimbali yanapungua kwa kasi kubwa.
Mfumo mwingine tunaotumia hapa ni upande wa elimu. Tuna mifumo miwili pale ambayo kwa sehemu inafanana lakini kwa sehemu nyingine haifanani. Kuna mfumo wa BEMIS na kuna mfumo wa PREM.
Primary Education Management, ambao hii inahusika na kuchukua taarifa za wanafunzi, hasa taarifa za wanafunzi peke yake, hasa madarasa ya mitihani. Ni mfumo ambao umekuwa developed na watu wa Baraza la Mitihani kwa ajili ya kuchukua taarifa zao wanafunzi na kumonitor zile transfer, kwa sababu mfumo huu uliandaa kwa sababu kuwa na taarifa takwimu ya aina moja kitaifa. Kwanza tunawasajili wanafunzi katika mfumo, pili kwa wanafunzi wote wanaohama inakuwa na kwa njia ya mfumo.
Ndani ya mfumo unaweza kumhamisha mwanafunzi kutoka shule moja kwenda shule nyingine ndani ya wilaya, lakini unaruhusu pia hata nje ya wilaya, kwa maana kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Na hii imerahisisha, tofauti na mfumo wa awali, ilikuwa mwanafunzi anahama anaenda shule nyingine, lakini bado ukienda kwenye list attendance ya shule alikotoka bado jina linasomwa. Lakini huu mfumo unarahisisha, tukishamuondoa kwenye shule A huwezi kumuona tena. Kama umempeleka shule B, ina maana huyu mwanafunzi atakuwepo shule B, shule A hawezi akaonekana tena. Kwa hiyo unamuondoa kabisa, na taarifa zake pia hivyo hivyo, taarifa zake za maendeleo ya shule zilivyokuwa taarifa shule A zote zinahamishwa kwenda shule B. Kwa hiyo hii imepunguza, nafikiri itaondoa hata ile kupunguza wanafunzi hewa. Wanafunzi waliokuwa kwa mfumo wa awali tulikuwa tunahamisha wanafunzi, anaendelea kusomeka kwenye shule ya kwanza, lakini pia na shule aliyohamia anaonekana. Hivyo kumbe pale tayari tulikuwa tunasababisha wanafunzi hewa.
Hasa malengo makubwa pia ni kuwaandalia zile tunaita ID moja, kwamba yule mwanafunzi anakuwa na namba moja ambayo hiyo itamtambulisha kutoka shule ya msingi mpaka chuo kikuu.
Huu BEMIS ni Basic Education Management Information System. Huu kwa ujumla unatumika kukusanya taarifa zote za wanafunzi, lakini pia unahusisha na miundombinu yote ya shule. Katika mfumo huu huwa tunapata taarifa za wanafunzi, wanafunzi kwa mwaka wamejiandikisha wangapi, je, tuna shule ngapi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi. Lakini pia unatusaidia huu mfumo kujua upungufu wa madarasa, tuna upungufu wa madarasa mangapi, labda tunatakiwa tuongeze madarasa mangapi. Tunajua upungufu wa walimu, unagusa pia ongezeko la wanafunzi kwa mwaka likoje.
Nayo imeturahisishia sana sana. Halmashauri yangu ina watumishi wengi sana katika mkoa wa Songwe, na watumishi zaidi ya 4,166 ambao ni wengi sana. Ukisema utashughulika nao kwa kuandikiana barua za mkono au kianalojia, inakuwa ni ngumu kidogo na inachukua muda.
Lakini lingine tuliangalia, tunajua TEHAMA inasaidia sana kupunguza gharama ya fedha, muda na rasilimali zingine pia kama magari, kusafiri watu na hata uchovu wa watu. Kwa hiyo tuliangalia eneo la vikao vya halmashauri ambavyo viko kisheria na ndio vinavyoendesha halmashauri zetu kufikia maamuzi kwa niaba ya wananchi. Na tukaona kwenye makabrasha, kutengeneza makabrasha mpaka kupeleka kwa waheshimiwa madiwani wiki mbili kabla ya vikao, ilikuwa inatumia fedha nyingi. Tuliangalia Mbozi tu tukakuta matumizi ya fedha yanakaribia kwa direct cost ile karibu milioni 300 kwa mwaka. Kutengeneza makabrasha, kuyaprint, kubind, kuyasafirisha, gari iende ikapeleke. Na tukasema kuna njia rahisi zaidi ya kufanya hivyo. Tukaamua tuanze utaratibu wa kutafuta zipatikane hizi tablet ambazo sasa mawasiliano ya kati ya halmashauri na madiwani wake yatafanyika kupitia. Tuliomba wenzetu wa UNDP wamekubali, wameshatununulia tablet za kutosha madiwani wote, ili sasa na sisi tuingize kwenye huu mfumo ili tuweze kupunguza matumizi. Na kama halmashauri moja tu tunaweza kusave milioni 300, maana yake kwa mwaka, maana yake kuwa tunaweza kusave kwa halmashauri zetu tano, 300 mara tano, 1.5 ni pesa nyingi.
Kutokana na upya wa jiografia ya mkoa wa Songwe, kumekuwa na changamoto katika ukusanyaji wa mapato ikiwemo rushwa, kutofikika kwa baadhi ya vyanzo vya mapato na urasimu kwa baadhi ya watumishi waliokuwa wakitumia mfumo wa zamani wa analojia. Kutokana na uharaka wa kutumia TEHAMA katika mkoa huu wa Songwe, pamoja na agizo la Rais, mfumo wa kutumia TEHAMA ulisimikwa katika halmashauri za mkoa wa Songwe.
Lakini pia upande wa fedha tuna mfumo huu wa ukusanyaji wa mapato kielektroniki. Ni mfumo ambao umeanza karibuni. Sisi tumeanza mwezi wa 8 mwaka 2016 na tumeona kuna mabadiliko makubwa sana.
Huu mfumo ni Local Government Revenue Collection Information System. Huu ni mfumo unahusiana na ukusanyaji wa mapato na tunautumia katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi. Huu mfumo pia na wenyewe hatuna seva hapa, seva zake ziko makao makuu Dodoma, ila huku tumelinki kupitia epicor na tunatumia kompyuta na pia tunatumia mashine zile za POS. POS ziko mashine ndogo inaitwa point of sale au kwa Kiswahili tunasema vituo vya mauzo. Vile tunawapa watendaji wa maeneo husika, kwa maana watendaji wa vijiji na wakata, wanakusanya mapato kwenye vituo vyao, lakini kila anachokikusanya kule kinaweza kuonekana katika mfumo mkuu kwa maana ya kwenye kompyuta.
Mteja anapokuja namkatia stakabadhi kupitia mashine. Mfano ng'ombe, hii mashine imeingiza kwa asilimia, ng'ombe moja ni shilingi 5,000. Kwa hiyo nikiingiza siandiki wala 5,000. Nikishabonyeza kwenye ng'ombe inaonyesha shilingi 5,000. Kwa hiyo pale mrisiti inatoka kulingana na fedha aliyotoa, tofauti na pale tulipokuwa tunaandika. Mtu anaweza kaandika atakatoa 5,000, mtu akaandika 2,000, kiasi kwamba macho inakuwa fedha haifanyi kazi. Lakini saizi fedha hiyo imeandikwa ushuru wa ng'ombe ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kwenye ng'ombe pale nikishabonyeza inaonyesha shilingi 5,000. Kwa hiyo risiti inatoka moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo risiti inayotolewa inakuwa ni halali zaidi. Katika swala la ukusanyaji mimi siko peke yangu. Tuna wakusanyaji zaidi kama 10 hivi.
Kwa hiyo tunasambaa mnada mzima. Huu mnada ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunasambaa kama zetimu vile. Kwa hiyo wakishakusanya tunaenda ofisini kwenye marejesho. Baada ya hapo tunaanza, kwa mfano mashini hapa inatoa ripoti ambayo ripoti inaonyesha kwa leo nimekusanya shilingi ngapi. Kwa hiyo ikishatoa ripoti naangalia leo nimekusanya shilingi ngapi. Kwa hiyo baada ya hapo naweza kuwasiliana na halmashauri, jamani, mashini yangu inaonyesha imekusanya shilingi kadhaa. Je, iko sawa? Kwa hiyo kule tunawasiliana, wanasema bwana, fedha iliyoingia ni halali.
Kwanza uwizi ule umepungua, lakini pia kubadilisha kodi ya mtu kienyeji hakupo, kwa sababu kule kwenye mfumo kumeshaingizwa vyanzo vyote vya mapato na viwango vya kodi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuchaji ile na sio kubadilisha, kama ambavyo zamani kulikuwa kuna nafasi ya mtu kuzungumza na mtoa kodi, nina hiki, mimi hiki siwezi, kitu kama hicho kwa sasa hakina nafasi.
Wafanyabiashara wametuamini, wanajua senti yao haipotei. Unapomtoza anajua fedha aliyotoa ni halali na anaenda kufanya kazi kwa kusudi alivyoitoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo hivyo zinatupa imani ya kufanya kazi kama sisi watendaji wa vijiji kulingana na huko nyuma, kwa sababu walikuwa hatuamini. Hata unapoenda kuwasomea wananchi kwa sasa hivi wanakuamini kwamba fedha uliyokusanya ni halali kulingana na mashine tunazotumia.
Utaratibu wa listi za mashine ni nzuri zaidi kutokana na nini, hamna anayeibiwa kati ya mfanyabiashara wa hizi listi na sisi ambao tunafanya biashara ndogo ndogo. Zamani ilikuwa tunakuwa hatuna imani kutokana na kusema hivyo vitabu wakati wengine vilikuwa vinaitwa feki. Unaweza ukatozwa hapa ushuru ukafika getini ukaambia hii listi sio halali. Lakini sasa hizi za mashine inajulikana hii ni listi halali kabisa.
Huu nimeupokea vizuri vizuri sana, kwa sababu nikichukua ng'ombe zangu hapa 10, nikilipia ushuru ng'ombe 10 50,000, naelewa kabisa ushuru wangu ule 50,000 inaenda kufanya kazi, unaona. Alafu ile ya upande wa kusafirisha na usumbufu njiani huwa hauwi, inakuwa na maana nimeshalipia kila kitu, nimemaliza. Ule utaratibu wa vitabu tulikuwa hatuwaamini kwa sababu moja hivi, sawa? Mimi nalipia ng'ombe hapa, unaona, lakini kwenye upande wa kulipia hapo, kwenye upande wa kusoma hawezi wakasoma kwamba labda kimetoka kiasi kadhaa, sawa. Ndio maana sisi tulikuwa tunauelewa kwamba ule utaratibu ni mbovu na ushuru wetu haufanyi kazi. Mimi kila mwaka au kila wiki huwa natoa shilingi 40,000, unaona, au 30, unaona, lakini kwa mwaka nikipiga nina mamilioni ya pesa. Mwisho wa siku inakuja mpaka huku mbolea sipati, unaona. Wakati huo nalipia kodi kila kitu.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Katika halmashauri ya mji wa Tunduma iliyopo mkoa wa Songwe, ambayo ipo mpakani mwa Tanzania na Zambia, halmashauri hii ilianzishwa mara baada ya mkoa wa Songwe kutangazwa kwa kuzingatia ibara ya 145 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa na dira, dhima na majukumu yake mahususi kwa mujibu wa sheria.
Katika mji wa Tunduma, moja ya majukumu ambayo ninayafanya ni kusimamia ukusanyaji wa mapato ili niweze kupata fedha kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii katika mji wa Tunduma. Na kwenye zoezi la mapato, kwanza nashukuru serikali kwa kuhakikisha kwamba mifumo ya ukusanyaji tunaifanya katika mfumo wa kielektroniki.
Na mfumo huu tumeanza kutumia tangu tarehe 8 mwezi wa 8 2016 kutokana na agizo la Rais kwamba kila halmashauri ikusanye mapato kwa kutumia mfumo na si kutumia vitabu. Kwa hiyo mfumo huu tunautumia katika sehemu mbalimbali kama vile katika kituo cha ushuru wa forodha, yani custom, Boda ya Tanzania na Zambia ambayo inahusisha magari yote yanayokwenda nchi kusini mwa jangwa la Sahara kama vile Zambia, Congo, Zimbabwe, Malawi pamoja na South Africa. Pia tunatumia mifumo hii katika stendi za magari, soko la kimataifa. Tuna soko kubwa la kimataifa la mazao ambayo nchi za kusini mwa jangwa la Sahara pia zinalitumia sana kwa sababu Tunduma ni business center ya nchi za kusini. Kwa kule tuna point of sale mashine ambazo ziko kule, ambazo zile zinawasiliana na sisi hapa kwenye server. Kwa hiyo mkurugenzi na management nzima pamoja na watu wa biashara wakishirikiana ofisi yangu, sisi tunaona moja kwa moja nini ambacho anakiingiza yule agent tuliyomweka kule. Tofauti na kipindi cha vitabu, watu walikuwa na kitabu, hujui kaingiza shingapi mpaka akuletee wewe. Lakini sasa hivi pesa inavyoingia ndivyo tunavyoipokea. Ukirudi pale katika kituo chetu, tuna kibanda chetu ambacho ni cha kutoesha ushuru. Yale magari yanavyokuja Tunduma yanakuwa yako chini ya makampuni. Kampuni linakuwa lina mwakilishi wao mmoja. Kwa hiyo yule mwakilishi wa kampuni anapopokea magari, hata kama yangekuwa 10, yeye anakuja kwetu sisi pale kwenye kibanda chetu kwa ajili ya kulipia yale mapato. Kwa hiyo akifika ataleta zile gari, na zile gari ili kuondoa urasimu tunaandika namba ya gari husika kwenye mashine yetu. Kwa hiyo risiti itakayotoka, kama gari yako ni B1213 AZQ, tunajua gari hiyo iko moja tu, haiwezi kujirudia.
Hapa mpakani mwa Tanzania na Zambia, zamani wakati tunakusanya ushuru tulikuwa tunatumia mfumo wa muhuri haswa, pamoja na kwamba vitabu vilikuwepo, lakini haswa tulikuwa tunatumia muhuri. Kwa hiyo madereva waliokuwa wanasafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda labda DRC Congo, kwenda Zambia, kwenda South Africa na nchi zingine za jirani kusini huko, wao ndio walikuwa walipaji wetu wakubwa, kwa maana kwamba wao wakati mwingine wanakuja kulipa moja kwa moja kama madereva au wanawatumia maajenti. Tunawahudumia watu wa kila aina na kila mmoja akiwa na fikra zake na pengine hulka yake, kwa sababu mara ya kwanza anaweza akaja mtu badala ya kulipa, unaweza ukasikia sema silipi kwa sababu hizo pesa mnakula nyinyi wenyewe. Lakini sasa hapa mpakani mwa Tanzania na Zambia kwa sasa tunatumia mfumo wa mashine za electronics ambazo ni hizi hapa. Sasa kwa kutumia mfumo huu walipaji wetu, nikiwa na maana kwamba madereva wanaotoka Tanzania kwenda Zambia, DRC na nchi zingine za jirani, wamekuwa na imani sana na kwamba fedha ambazo wanalipa sasa zinafika mahali husika, nikiwa na maana kwamba serikalini, kwamba tayari wanaona kabisa hakuna udanganyifu wowote au hakuna matumizi mabaya ya hizi pesa, na zinakwenda sahihi serikalini na zinakwenda kufanya kazi sahihi ambayo inahitajika na wao wenyewe wanapokuwa wanachangia. Kwa hiyo sasa hii imetutatulia sana changamoto ya kwanza ya kuona kwamba pesa zao huenda wanazichanga hawa madereva alafu hazifiki mahali husika.
Kuna tofauti kubwa sana, tofauti na mfumo wa muhuri na mfumo wa sasa hivi. Kwanza mfumo wa sasa hivi tunakuwa tuna uhakika, mtu akisha kuletea risiti kwa sababu tayari kabisa anakuwa ameshalipa, tofauti na zamani wanaweza wakatengeneza mihuri feki, kumbe mtu hajalipia, lakini sasa hivi tuna uhakika, tunashukuru kwa kweli.
Imedhibiti niseme kwa 100%, kwa sababu ukisema nipunguzie, system inakuambia gari kubwa inayokwenda nchi za nje iliyobeba mzigo ambao tunaita transit good inalipa shilingi 10,000. Kwa hiyo hatuna sehemu ambayo utasema kwamba badala ya 10,000 kakupa 8,000 umwandikie 8,000. Kwa hiyo kama akikupa 8,000 risiti toka 10,000, sisi agent tutajua kwamba wewe umepata shilingi 10,000 na si 8,000. Na kitu kingine, kuweka security kubwa zaidi, mbele kuna checkpoint ambayo kuna mtu mwingine tofauti na aliyekata risiti anakagua ile risiti. Kama huku wameelewana, wamepeana pesa, tukifika kule afisa atamrudisha, atamwambia kwamba tunahitaji risiti, kwa hiyo rudi ukalete risiti. Na ukifika kule kama huna risiti tunakupiga na faini, kwa sababu ulikuwa unatorosha, unakopesha mapato katika serikali. Na tunashukuru kwamba tunashirikiana wote. Serikali ya Zambia tunaishukuru kwa sababu inatupa ushirikiano mkubwa, watu wa TRA, uhamiaji, polisi wa pale custom. Hata kama gari imekimbia imeingia Zambia, ukawaambia askari wa Zambia kwamba gari fulani haijalipa mapato ya kwetu ya halmashauri, askari wa Zambia watakamata ile gari na watairudisha Na mtuhumiwa tutampata. Ndio uzuri kwamba tunashukuru kwamba tunasaidiana sana upande wa kule na huku.
Mfumo umesaidia kuongeza mapato kwa maana kwamba kuna uwazi katika ukusanyaji na hata kwenye takwimu. Kwa mfano, kabla ya mwezi wa saba mapato yalikuwa yako chini kidogo, lakini kwa mwezi wa saba nakumbuka tuweza kukusanya shilingi milioni 149 na yamezidi kuongezeka kila mwezi. Lakini pia ni rahisi kufuatia kwamba kwa nini chanzo hiki, ukiamua kuangalia mtiririko wa mapato kwa ile mashine au kwa kila chanzo, kujua kwamba mwezi huu umepata kiasi fulani, kwa lazima uongeze jitihada kwa maana kuhakikisha kwamba inakusanya zaidi ili kila mwezi mapato yaongezeke. Lakini kwa ujumla karibu kila chanzo kumekuwa na ongezeko baada ya mfumo kuanza, kwa maana kwamba kuna usimamizi wa karibu. Lakini pia kwa kushirikiana na timu yangu ya mapato inatembelea karibu kila siku kwa hizo mashine kuona kwamba zinafanya kazi. Kwa hiyo ongezeko la mapato ni kubwa, na naamini kwamba tunapokwenda basi mapato yanaweza kuzidi kuongezeka kwa usimamizi thabiti na uadilifu kwa wale wanaofanya kazi kwenye hizo mashine.
Kwa upande wa elimu, mkoa wa Songwe bado haufanyi vizuri. Na ili kuondokana na changamoto hiyo, ofisi ya mkuu wa mkoa ina mkakati maalum ya kutumia TEHAMA ili kuboresha elimu katika mkoa huo.
Kwenye elimu pia tumejipanga shule zetu zianze kutumia TEHAMA. Wenzetu wa Airtel wametaka shule 10 ili wao waweze kuziwezesha kuingiza kwenye mfumo wa TEHAMA, 8 za sekondari, 2 za msingi, ili na zenyewe tuziingize kwenye mfumo wa ufundishaji kupitia TEHAMA.
Vitumike kama vituo anzilishi vya kutumia hizi taarifa kwa njia ya mtandao. Na nadhani hizo zitakuwa kama viini vya kusambaza mahali kwingine. Na amekuwa na hangaika hapa na pale kuona pia tunapata wawezeshaji kutoka sehemu mbalimbali.
Lakini nia yetu ni kuwa shule zote tuweze kuziingiza huko, tukiamini kabisa kuwa itachochea uelewa wanafunzi wetu au vijana wetu waanze kuona kuwa kupitia ICT.
Lakini pia kuna mpango wa kuanzisha kituo cha teknolojia hapa kwa maana ya cha mafunzo ambacho kitakuwa wazi kwa kutoa mafunzo kwa watu wa kada mbalimbali. Majengo hayo yapo tayari, tunachohitaji ni kupata vifaa na kupata wakufunzi.
Mashirikiano na eGA si tumeanza muda, ilikuwa ni hiyo hiyo ya kwenda kutafuta, hebu tuangalieni sisi kama mkoa mpya tofauti na mikoa ile iliyokuwepo zamani, lakini vile vile tuangalieni kama watu ambao tuko nyuma kwenye afya, kwenye elimu, kwenye umeme, kwenye karibu nyanja zote. Lakini baada ya hapo tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kuwa hii mifumo ambayo iko chini ya serikali, sisi pia tunapata taarifa mapema, tunaifanya na mahusiano yako kwa karibu kwa kweli.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA